Thank you, thank you. Asante sana. Thank you. Thank you. Tutulie. Rais wa Jamhuri ya Kenya, kanisa letu, Mama Jacqueline and your children, watu wote ambayo wamefika hapa kusherehekea maisha ya rafiki yangu Mheshimiwa Kiaraho. Andũ a nyũmba itũ mũrĩega, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio, ona twanyarirwo, mũkeyũmia. Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba, thayũ nyũmba. Mheshimiwa Rais, tumefika hapa kwa sherehe ya kumsindikisha rafiki yangu Architect David Kiaraho, Mheshimiwa Ol Kalou. Mama Jacqueline and your children, you know my friendship with your husband. Mimi nilijuana na Mheshimiwa Kiaraho 1985 tukiwa katika Gilgil NYS tukifanya mazoezi ndio tuende chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye tukakutana katika University of Nairobi, mimi nikisoma political science na yeye akisoma architecture, na tukakuwa marafiki wa dhati. Thayo nyumba mutikamakena athigari icio itigane na andu acio. Nyinyi askari wachana na hiyo watu, wako na amani na hawana maneno. Tafadhali askari, msiharibu sherehe ya Mheshimiwa Kiaraho. Thayo nyumba, thayo, ndamuthaitha muhorere, muhorere nyumba itu, tuhe Kiaraho gitio niguo nyumba itu, ndamuhoya thayo. Mimi nikakuwa na Kiaraho pale University of Nairobi, tukakuwa marafiki wa dhati, na sisi tukapendana na Bwana Kiaraho miaka yote. Baadaye ameanzisha kazi ya architect na mimi nikakuwa kwa administration. Huyu Kiaraho, nyumba yangu ya Wamunyoro pahali mnakujanga, Bwana Kiaraho ndio alichora hiyo nyumba, wale mnafurahia mkija hapo nyumbani. Kutoka hapo amechaguliwa kuwa mbunge na tumekuwa na yeye katika bunge la 12, na tukakuwa marafiki, tukakuwa members ya transport kamati. Hata huyu Mheshimiwa Arama tulikuwa naye hapo, na tukatengeneza urafiki ya maana sana. Hata alipochaguliwa 2022 na Jubilee tukaendelea kuwa marafiki. Kwa hivyo niliona hii wajumbe wanatembea na rais wakiuliza ati mimi nakuja mazishi kwa nini? Nyinyi mmejua Kiaraho juzi, hamuelewi Kiaraho ni nani. Sisi tuko na maana ya urafiki. Mimi ni mzuri niambie watu ya Ol Kalou, Mama Jacqueline and your children, I'm grateful to your husband, a great man, a great leader, and a very principled person. When I was being hounded out of office, aliandikiwa messages kutoka wilaya, akatishwa, akaangaishwa, anitoe kwa ofisi through impeachment. Mheshimiwa Kiaraho akakataa. That is why I'm here to honor him. Huyu Kiaraho alikataa kutishwa, alikataa kuhongwa. Hao wabunge wengine wote walipewa pesa kuumiza mtu yao, kupeana kiti ya nyumbani, wakakula pesa. Ni wasaliti wa jamii yetu.
But the Honorable Kiaraho is a great leader, and I'm here to honor him and to thank the people of Ol Kalou for giving him 3 terms. A man who can never betray his brother, a man who cannot betray his community, is a great man. And we have lost a great leader. Ndĩrenda nyina wa Kiaraho ndehe ndũmĩrĩri cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ gũtigwo nĩ mũtongoria witũ na mwana witũ. Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion na tunataka ikuwe na heshima, kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Tondu mugeni niki? Mugeni niki? Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania. Nitwaiguithania. Kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua. Na hata kama tuko na shida na wewe, tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki mbili. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community.
Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa. Si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee? Mr. President, when umenifukuza kwa kazi nimeenda Wamunyoro. Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza. Na nyinyi mnasikiza nini? Rais, nilifika hapa jana. Akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie.